Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa leo ni tarehe 6 katika mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, tukiendelea katika kitabu chetu Al-Minzar fi bayani kathir min al-akhta'i shai'a limaali Sheikh Saleh bin Abdul Aziz bin Muhammad Ali Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. Tulizungumzia akhta'un fi sam, makosa katika kufunga. Leo tunaingia kosa la tano. Qala Sheikh hafidhahullah, itlaqul basari was-sam'i ala wajhi muharramin, kuachilia macho na masikio katika njia ya haramu. Yani ikawa mtu macho yake anaangalia vitu visiokuwa vizuri, masikio yake anasikia vitu visiokuwa vizuri. Qala ta'ala, Allah azza wa jalla sema, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika masikio, macho, moyo, hivi vyote vitaulizwa mbele ya Allah azza wa jalla. Faljawarihu allati tumina alaiha alibadu hum mas'uluna anha wa fima ista'maluha, asema viungo ambavyo amepewa amana na Allah azza wa jalla kwa mja hivi ataulizwa navyo na alivitumia vipi. Waqad i'tada ba'd an-nas, asema na kwa hakika wamezoea baadhi ya watu ru'yatul munkarat, kutazama vitu vya haramu. Baadhi ya watu wamezoea kutazama mambo ya haramu, mambo maovu, au samaaha, au kusikia mambo ya haramu, sawa ni matusi, ni vitu vichafu. Karu'yatul mutabarrijat, kama kuwatazama wanawake ambao hawajajistiri vizuri, daiyatil fitna, wenye kulingania watu kwa uchafu wa uzinifu. Kwa mwanamtu jicho lake anaangalia huku na huku, wasichana wale. Na hii sana sana utaipata wakati wa tuna mvua, hili jambo kuna baadhi ya watu kwa hivyo anaketi sehemu ambapo kuna maji maji pale mengi. Sasa kila mama akipita pale wale na mabuibui yao, sasa ndio apiga chabo hiyo ita. Huu ni ugonjwa mbaya sana. Au sama'il malahi bianwaiha, au kusikiza mambo ya upuzi kwa sampuli zake. Wa hadha kulluhu wajib ijtinabi fi siyaghi, lazima mtu kujiweka katika kufunga na kufunga. Wa ta'u fi shahri dhahir, kukokotezwa katika kufunga hii ni wazi, lihurmati wa makanati shahri taa wal ghufran, katika heshima na daraja ya mwezi ambao wa kumtii Allah na watu kusamehewa. Asema wama ajmal an yattakhidha almuslim min shahri siyam wasilatan liqat'i alalaiqi wasilati bilmuharramat almar'iyya au almasmu'a. Asema na ni uzuri ulioje atakapofanya Muislamu katika mwezi wa kufunga kwake njia ya kukata mawasiliano ya mambo ya haramu anayoyaona na anayoyasikia, wasail shahawat, na zilizobakia katika matamanio. Wa fil hadith al-qudsi, na katika hadith al-qudsi Allah azza wa jalla sema yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, ameacha chakula chake na kinywaji chake na matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Sasa takaniwa mwenye kufunga ajitahidi kadri awezavyo, ajiweke mbali na kuangalia vitu vya haramu. Na hawa na wanawake pia wanatakikana wao pia wavae mavazi mazuri, sio wavae mavazi ambao waleta fitna kwa wengine, kwa sababu pia wanawake nao pia wanachangia katika mavazi kuvaa kwa wao.
Mtu asotafuta buibui pana atafuta buibui kulingamana na mwili wake. Sadisan, kosa la sita, istimau al-alat lahwi fi shahri siyam wa ghairihi, kusikiza hizi vyombo vya miziki katika mwezi wa kufunga na isiyokuwa kufunga. Muislamu anatakikaniwa asisikie mambo kama haya. Asema wadhalika annahu kad dallat al-adilla min alkitabi was-sunna, asema na hilo imefahamisha dalili katika Qur'an na Sunna ala tahrim samai al-maazi, juu ya uharamu wa kusikia miziki, wama yusahibuha, na vile vyenye kufatia miziki, michezo, ngoma zile nyinginezo watu kucheza. Qala ta'ala, Allah azza wa jalla asema wa minan nas, wako miongoni mwa watu, man yashtari lahu alhadith liyudhilla an sabilillah, wako miongoni mwa watu ambao wanaonunua maneno ya upuzi ili kuwapoteza watu na njia yake Allah. Allah akaita nyimbo hapa ni upuzi. Qala Ibn Mas'ud wa ghayruhu, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu na mwingineo asema huwa alghinau, hapa ni nyimbo. Wala shaka, hapana shaka, anna almaazifa walghinaa dakhilatun fi lahwi alhadith, asema hapana shaka kuwa hii miziki na mangoma inaingia ndani katika upuzi, katika maneno ya upuzi, alladhi yudhilu an sabilillah, ambao inaopoteza watu na njia yake Allah. Wa fi sahihi al-Bukhari ta'liqan bi sighati al-jazmi qala wa qala ba'd al-ulama innahu muttasil. Baadhi ya maulama sema hii ni muttasil, miungana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harira wal-khamra wal-ma'azif al-hadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam hii anazungumza katika njia ya kutahadharisha kuwa watapatikaniwa katika umma wangu watu ambao wenye kuhalalisha uzinifu, wenye kuhalalisha wanaume kuvaa nguo za silk za hariri, wenye kuhalalisha kunywa tembo, wenye kuhalalisha miziki kama tunavyoona katika nchi zetu hizi. Matatu na matatu nyingi hii Mombasa za Waislamu, angalia kunawekwa mangoma. Yani wanakuwa wale wenye magari wanafadhilisha biashara zao kuliko wale ambao wanaingia hapo ndani. Sasa kiti cha nyuma kile kinapandishwa ili kweli wanaposema maufa yako huko chini. Sasa mtu ambaye ni mrefu hawezi kuketi nyuma kule. Sasa ni jambo la makosa. Vijana wengi wa Kiislamu wanapenda nyimbo, hasa watoto wa kisichana, matatizo ambayo yanawapata baadhi ya watu. Sheikh asema, Sheikh Saleh Ali Sheikh asema wa hadha dhahirun fi tahrim, na hii iko wazi katika kuharamisha. Wadhalika, na hilo, lianna istihlala, kwa sababu kuhalalisha, la yakunu illa lilmuharram, hai isipokuwa kwa kitu cha haramu. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema mkweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad istamala an-nas min ummati Muhammadi al-maazif, hakika wametumia Muhammad hizi nyimbo, walghina ala wajhin fihi tahawun, katika njia ya kufanya istizai na kufanya shere na mchezo, wa adamu almubalah, na yani bila kujali. Leo Waislamu wanasikiza nyimbo wala hawajali, na wale wanasikiza reggae, na wale wanasikiza remix, sepetuko, taarabu, twende kazi. Yani kila mtu ana mambo yake katika nyimbo kusikiza. Walwajibu ala almuslim, walwajibu ala almuslim ittiba ma jaa fi alqur'ani was sunna, ni jambo la wajibu kwa Muislamu kufata aliyokuja katika Qur'an na Sunna, wa tarkul muharramat, na kuacha mambo ya haramu, fi shahri siyami, katika mwezi wa kufunga. Wa huwa akadu bil man'i, Na inakokotezwa zaidi kwa kuzuiliwa lifadilati shahri, kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhan, wa fi ghairihi, na katika miezi mingine. Sasa jambo hili ni jambo ambalo limekatazwa. Kabla sijaendelea mbele, nataka nisome hapa baadhi ya hadithi ambayo tuliyosoma hii ya kwanza. Mtume SAW sallam aliposema la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, katika Sahih Bukhari huwa Mtume SAW sallam asema utapatikaniwa katika umma wangu huu watu ambao wanahalalisha uzinifu, wanahalalisha wanaume kuvaa nguo za silki za hariri, wanahalalisha kunywa tembo, wanahalalisha miziki. Sasa hili ni jambo ambalo Mtume wetu SAW sallam ametukataza katika jambo hili. Kwa kweli hawa hizbiyun, mahizbi hawa wameleta jambo moja la kutatiza watu. Wasema ikiwa nyinyi salafiyun mwasema kuwa nyimbo ni haramu, sasa je, badala ya nyimbo tunawekea anashid, tunawekea anashid. Wazisikia zile? Kuna anashid nyingine ambazo ziko na miziki na kuna nyingine ambazo haziko na miziki. Tukija katika hizi redio zetu hapa za hapa, kuna redio Salam na redio Rahma, umefahamu? Ukichunguza sana katika redio Rahma utapata zapigwa ngoma, ona zapigwa mangoma nini nini, wasikia kabisa. Hii redio Salam huku utapata ngoma imeondolewa. Sasa wasema hizi anashidi hizi zinafaa. Sasa hebu tuangalie wanachuoni wetu wanasema nini kuhusu jambo hilo. Kwanza, jambo la kuimba ni jambo la wasichana. Wasichana wao ndio wanaruhusiwa kuimba siku za harusi au siku zaidi, wanawake na watoto wadogo. Wanaume hawaruhusiwi kufanya jambo hili. Sasa mwanamume akisimama mbele za watu akiimba anaonesha picha gani? Mwanamume mzima wewe unasimama mbele ya wanaume wenzako unaimba. Alafu ovu zaidi wanasema tunafanya dawa. Wala tatizo hilo. Yaani hawa ikhwani hawa, maikhwani hawa wasema kwa hii kuimba tufanya dawa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema kana as-salafu yusammuna ar-rajula al-mughanni mukhannatha. Salaf walikuwa wakimuita yule mwanamume mwenye kuimba ni khanithi. Kuelewana vizuri? Yafahamika mtu khanithi, mtu ambaye anajifananisha na wanawake, kwa lugha mitaani maji ya tamu. Tuelewana sio? Haya. Sasa wewe mwanamume wewe mwenye kuimba ni huo. Amma al-yawm, leo fahuwa fannan wa sahibu risala, leo ataitwa fanani, msanii yule, ana ujumbe kadhaa yule. Sasa Ibn Taymiyyah asema salaf walikuwa wakiwaita wale wanaume wenye kuimba ni mukhannatha. Haya ni katika maneno yake kitabu Al-Istiqama, katika mjeledi wa kwanza volume kwanza ukurasa wa 277. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, katika mwanachuoni wetu ambaye amefariki mwaka wa 99, ambao leo mahizbi wao wanasema Ibn Baz ni shekhe wetu. Hatumsikie Ibn Baz asema nini. Ibn Baz alipozungumza katika masala ya hukmu al-aghani kasema innal istimaa ila al-aghani haramun, hakika kusikiza nyimbo ni jambo la haramu, wa munkarun, na ni jambo la makosa, jambo ovu. Sa Muislamu hasikizi nyimbo kwa sababu ni haramu.
Wa min asbabi maradhi alqulub, na ni katika sababu ya mtu kupata maradhi ya nyoyo. Kwa sababu uzini, kwa sababu nyimbo inakupelekea katika kuzini, katika mambo maovu. Wa qaswatiha, na inafanya moyo wa mtu kuwa mgumu kushinda jiwe, kushinda chuma. Wasaddiha an dhikri llahi wa anis salah, inamzuilia mtu kutomtaja Allah na kutoswali nyimbo. Hii ni kuonyesha wazi, hii ni katika fatawa yake Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika mjeledi wa 3 safha ya 429. Sheikh Yahya An-Najmi rahimallahu ta'ala, huu ni katika mashekhe ambao mashekhe aliolingania dawa salafia katika sehemu ya Jazan kule, ambao ndio sehemu aliyotoka Sheikh Rabi. Huyu ni mwalimu wa Sheikh Rabi, Sheikh Yahya An-Najmi, Ahmad ibn Yahya An-Najmi rahimahullah ta'ala, yuko pale na alhamdulillah familia An-Najmi hii ni ya maulama kama familia ya Madkhali, katika familia zinatoka kule. Na hii wanasema maulama asili yao kama wao ni wa Yemen hawa, sehemu za kule, kwa sababu uko karibu na. Asema aulizwa shekhe, ayuhuma ashad ithma, nani ambaye ana madhambi zaidi? Nani ambaye yuko na madhambi zaidi, mustami'ul ghina au mustami'ul anashid, mwenye kusikiza nyimbo au mwenye kusikiza anashid? Tena wanaziita anashid alislami, ona ati nyimbo za Kiislamu. Sasa auliza mwenye kusikiza nyimbo za kawaida hizi na mwenye kusikiza anashidi hizi, nani ana madhambi zaidi? Yakana tufahamu hapa, haya yote ni maasi, haya yote ni maasi. Sheikh asema innal aghani maasiya, hakika nyimbo ni maasiya, ni madhambi. Walmusir alaiha, na mwenye kudumu kusikiza nyimbo fasiqun. Walmusir alaiha, na mwenye kudumu ni fasiq, ni mtu muovu. Wal anashid bid'a, anashidi hizi ni uzushi. Walmusir alaiha, na mwenye kudumu katika kusikiza anashid mubtadi'un, ni mzushi. Tumeelewana sio? Walfasiqu akhaf sharra min almubtadi, na mtu muovu huyu fasiku huyu yani shari yake ni hafifu zaidi kuliko mzushi. Wote ni madhambi, lakini mzushi huyu ndiyo ni mtu muovu zaidi. Sitaelewana? Nikitoa mfano, zile nyimbo zikiimbwa na kuna Juma Balo na kuna Maulidi Juma, hawa wanaimba, au za kuna Mzee Ngala, sema Mzee Ngala afahamika, watu wa mabango na rumba. Unacheka Kuna watu hivyo. Na sehemu fulani jamaa atajua Mzee Ngala asikie toka machozi yualia, sema chana na huyu mzee bana, do nyimbo zake zanigusa bana. Watu wanalia kwa kumsikia Mzee Ngala. Si yuko hai? Haya, watu wanampenda sana. Ona, nasema zina taratibu bana, ukitulia mwenyewe vizuri pale. Wapiga simu yako sina nini? Hazifai. Sasa hawa waimbaji hawa na hawa waimbaji wa Kiislamu, kuna Mail Zain hawa, sio Ahmed Bukathir, sio na huyu wetu hapa msanii huku kwetu hapa, hawa madhambi yao hawa ni mengi zaidi kuliko hawa. Yule Ngala si Muislamu. Hawa kuna Maulidi Juma na Juma Balo, Juma Balo Allah mrehemu, ashafariki. Hawa wameimba kwa matamanio ya nafsi yao, kama wale kuna Jacopa wale na wana hawa kule wanaimba kwa matamanio ya nafsi yao. Sasa hawa wanaandikiwa madhambi, ni madhambi makubwa, lakini wao wakifatiwa, wakipewa nasaha inawaingia. Utaona katika maajabu yake, tuombee Mungu bana atuongoze bana, ni mtihani bana. Sasa hawa wana afadhali hawa kuacha haya mambo, waweza kuacha, Lakini hawa wengine ambao wasanii hawa wa anashid wasema hili ni ibada, ni dini. Simuelewa sio hapo? Sasa sitomwabudu Allah kupitia hivi, wala sasa kuna tatizo hili. Lakini hawa waseme hivyo, ukimwambia hili jambo la makosa, atakwambia niombee dua bana, niache ya mambo. Haya maneno ninayozungumza si maneno yangu, maneno ya Sheikh Yahya An-Najmi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Fatawa al-Jaliya. Asema Sheikh Yahya rahimahullah, asema maqulatun khati'a, yani kuna maneno ya makosa yanaenea kwa baadhi ya watu, wanasema al-anashid ahsan min al-aghani. Watu wa bidha na watu wa batil wasema kusikiza anashid ni bora zaidi kuliko kusikiza nyimbo. Ni kama vile mahizbi wanatuambia, mkiwaambia watu siangalie sinema za kuna Bruce Lee, sijui Jackie Chan, sijui Jet Li huko Van Damme, basi leteni sinema za Kiislamu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama, hakuna sinema za Kiislamu, hakuna. Sasa zote zile sinema zile hazifai Muislamu kuangalia, kwa sababu kuna uovu mwingi pale ndani. Na ile kama wanavyosema ile waliact ya Nabii Allah nani Yusuf, ile ni Wairani watupu. Wewe fuatilizia alafu uangalie, utaona ni Wairani wote wale, ni Wairani na ni Mashia. Sasa watu hawafai. Sasa itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Tafuta shekhe wako, mashekhe alhamdulillah wanaozungumza lugha ya Kiarabu fasaha na Kizungu, lakini si yule Anwar Aulaqi, yule ni khariji yule, asikizwe licha kuwa amebezi sana katika masuala ya tarehe. Lakini wapo wengine ambao ikiwa unajua Kiarabu wako alhamdulillah, maulama wameelezea, unaketi unasikiza, alhamdulillah tosheleza. Lakini kuangalia sinema ni makosa. Sasa hapa Sheikh Yahya Najmi kumalizia katika nukta hii asema kuna maneno ya makosa, watu wanasema kuwa anashid ni nzuri zaidi kuliko nyimbo. Ndio utawapata leo Waislamu wanaika anashid kama jumba, unaona? Na katika matiktok si wajua anashid. Mzee Hashim wajua anashid ama tutazungumza ama upo? Ha? Wasijua anashid. Hazisikizwi basi. Hata kama za kutachi zile watoka machozi. Zaathiri hizi vitu. Hizi vitu zinaathiri. Tena wacha anashidi za hawa, zile za wale wenyewe wale. Za wale wenyewe wale. Kuna mkuweti mmoja sitaki kutaja jina lake. Wakuweti wamejaa tele, Wasuudia ndio usiseme. Kila nchi wako. Zile za Kiarabu zile ni mbaya zaidi zile. Na nyingi zinabezi katika mambo ya jihad, mambo ya kikhawarij. Ndio utaona makhawarij sana katika klipu zao utaziona zile. Leo imekuwa kuna yule bwana mmoja yule si Nigeria si kama nani, apenda kumuigiza yule msomaji Qur'ani yule Miyamani yule Muhammad Faqihi, alafu yualeta alifanya kama yeye giza, alafu mwisho wake yamaliza na nashid. Ona sasa, aika Qur'an alafu mwisho wake anashid. Hapa kumalizia asema shekhe, al-aghani ma'siya, kama yale maneno aliposema hapa, nyimbo ni maasiya, wal musir alaiha fasiq, na mwenye kudumu kusikiza nyimbo huu ni fasik, amefanya madhambi makubwa. Wal anashidu bid'ah, na anashidi hizi ni uzushi. Wal musir alaiha mubtadi'un, na mwenye kuendelea kusikiza anashidi huu ni mzushi. Wal fasiq akhaf sharra min al mubtadi, na mtu fasik, mtu muovu, shari yake ni hafifu kuliko mzushi. Lianna alfasiqa ya'lamu annahu ala khata'in, kwa sababu huyu muovu anajua yeye katika makosa. Ona sasa anaelezea hapa katika makosa. Ama almubtadi, ama mzushi, fahuwa yadhunnu annahu ala haqqin, ama mzushi yeye anajua yuko katika haki kama hawa wasanii wetu walio hapa, wala khairi, najua yuko katika khairi. Fadhalika tajiduhu mustamirra, utampata anaendelea ala ma huwa alayhi hatta almaut, anaendelea kuendelea kuimba mpaka kufa kwake. Illa man shaa Allah inqadhahu wa yassara lahu, isipokuwa yule Allah atakayetaka kumuokoa Mwepusha na kumfanyia sahali man yubasiru wa hada, yule ambaye atakayemuonesha kiilmu, kumfahamisha na kumuongoza litauba, kutubu, warujuu ila Allah, na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa yatubu, huyu anatubu. Wa hadha alladhi qulnahu, na hii ambayo tunaisema, huwa bihukmi alghalib, hii ndio hukumu sana, hawarudi nyuma hao. Wallahu min wara'i alqasd. Haya katika maneno yake Fatawa Aljaliya katika safa ya 35. Nikirudi nyuma, kuna wakati nadhani kama mwaka 2000 na kuna wakati hapa nyuma, mkirudi katika mitandao hii, kuna bwana mmoja Allah mjaze kheri, ameweka katika unwani hii baadhi ya makosa ya Nurdin Kishki, akataja akaandika baadhi ya makosa ya Yusuf Abdi, alafu baadhi ya makosa ya Ali Bahero, taja watu watatu, lakini hakuendelea. Kirudi katika YouTube kiandika utaipata. Ndani ni Abdullah Khatibu yule ambaye yuko Sweden yule, Allah muhifadhi, fanya kazi kubwa sana. Akaelezea pale. Sasa kuna nukta pale imenitoka mimi. Huyu msanii wetu tuko naye maarufu hapa alikuwa na kejeli sunna sana, kejeli tauhidi nini na nini, kitambo hiyo kama ni 2013 12, rudi pale utaiona. Sasa Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala, nadhani tulikuwa ni darsa iko Mula, kuna darsa yake kila Ijumaa manhaj pale ilikuwa kufundisha kitabu kile cha huyu kidogo na mtihani sahihi, Abu Usama Salim Eid al-Hilali, kitabu chake kile. Sasa akataja maneno haya Sheikh Abu, nakumbuka kutoka siku ile Sheikh Abu Hashim akasema huyu anakejeli sunna, huyu anakejeli sunna huyu, na anaimba huyu, ataimba ila yaumil qiyama. Ndio wakati ule wala kejeli sunna hivi ataimba ila yaumil qiyama. Unafikiri mpaka leo miaka mingapi? Na mpaka sasa huyu harudi nyuma. Huyu alisimama mpaka juu ya mimba, sio Masjid Musa pale, akaa na nitaimba na kaimba, tuko duniani si nini. Ndio sasa hiyo fanya mambo ya mitaani huyu bwana huyu, sio na wazimu huyu, si mzima yule bwana. Yuko juu ya mimba, sasa ninaimba nitaimba. Jamaa mwingine akasema acheza pia slide hapo, so imbaji wana slide, ha slide pia. Alisimama bana. Kuna rafiki yangu mmoja asema alikwenda baharini, akawa yogelea akawaona, lakini alijificha. Lakini hiyo clip hajasema akawaona wameact nyingine baharini huko, waimba nashidi huko baharini huko, akawaona. Sasa huyu ameleta mtihani kwa wasomaji Qur'ani katika ule msikiti aliotolewa pale palikuwa na studio pale, subhanallah, msikiti studio, watu wanafundishwa kuimba. Wewe angalia katika kabila lake sahihi, katika wale jamaa zake ashawaathiri wengi. Sasa ovu zaidi hawa jamaa fatawa za maulama. Kuna kitabu hapa min babil faida kinaandikwa Al-Qawl al-Mufid fi Hukm al-Anashid ma fatawa li ulama al-asri, yani maneno ya kufaidisha katika hukmu anashid pamoja na fatawa za maulama wa sasa. Katika maulama wa sasa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, Sheikh Salih Al-Fawzan, Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah. Kuna wengine hapa mmoja tu wawili ndio kwa hai, Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh ndio mufti na Sheikh Salih Ali Sheikh, au Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Albani, Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala, hawa wamefariki. Hichi kitabu kimeandikwa na Isam Ibn Abdul Mun'im, amekusanya. Sasa ulama hawaridhi, hata Ibn Baz haridhi mambo haya. Sasa mahizbi katika mambo wanayafanya siku hizi wanaleta maneno ya maulama kisha wanaweka nashid kwa mbali. Haifai. Hakuna maulama wenye mambo kama haya. Siku hizi kila hali wamwekea.
Asa nyinyi wasema anashidi hazifai, mbona wao? Hakuna mambo kama haya. Maana anashidi ni katika mambo ya masufi. Sasa sisi msimamo wetu kuwa hili jambo ni haramu, halifai. Sasa mtu asiwahi akaketi akayasikiza pale asiye ungua saumu, hakuna kitu kama hicho. Mtu asikize Qur'ani, akichoka alale. Kuna hizbi mmoja alisoma Jamia Islamia, sitaki kumtaja hapa. Huyo bwana katika hizi mambo anashidi yazungumza, asema sasa watu watasoma Qur'ani mpaka saa ngapi bana? Sio tachoka, si lazima anashidi. Ati kuna maulama gani ambao walipitisha mambo haya? Mishal Afasi huyu msomaji Qur'an ndio alimu. Ati wapo baadhi ya maulama. Vipi bana? Sasa mtu ni jambo la aibu, umekwenda soma jamii wakati huo kitambo wewe, alafu azungumza maneno tu ya mitaani tu bana. Haya mambo wala ya kusikitisha. Sasa hawana dalili yote. Hili ni jambo ambalo haliruhusiwi. Kumalizia sabian, jambo la saba, at-tasahulu bimaarifati ahkami siyam, mtu kuzembea. Hili ndio la mwisho, kuzembea kujua hukumu za kufunga. Hili ni jambo la kusikitisha. Sheikh asema falwajibu, ni jambo la wajibu, ala almuslimi, juu ya muislamu, maarifatu ahkami siyami dhahira alwajiba, ni jambo la wajibu kwa muislamu kujua hukumu za kufunga zilio wazi na zile ambazo lazima juu yake. Falwajibu ala almuslimi maarifatu ahkami siyami dhahirati alwajiba alayhi, ni jambo la wajibu juu ya muislamu kujua hukumu za kufunga zilio wazi na ziliokuwa za lazima. Ka wakati alfitri wal imsak, kama wakati wa kufungua na wakati wa kujizuilia. Angalia sasa hii tufungua na dakika ngapi? Sema 38. Kuna moja hapa nimeisahau tu. Juzi ililetwa pale msikitini, nikaambia zikafungie bajia huko, zikiletwa huko na kaimati. Imeandikwa Mombasa, Lamu, Malindi, Takaungu, alafu na Kilifi. Wameandika wakati wa kufungua saa 12:42. Ona sasa. Sasa ile hadithi kuwa hautoacha umma wangu katika kheri wakiwa wanafanya haraka kufungua, washakosa hapo. Haya, kujizuilia, watakajizuilia dakika ngapi? Ushawada kukula wala dakika ngapi? Kwako wewe. Chai na tende. Ni Mtume sasa sema daku iliyokuwa bora ni tende, mtu asikose tende. Sisi tuweka vitu vingi mpaka tende tuzisahau. Angalia hapa, sio sadaka ngapi? Kwa sadaka ngapi? 11. Ama swali ngapi? Alafu sio nyumbani. Sasa maulama asema ukienda nyumbani witri huwezi kuswali witri mbili katika usiku mmoja. Witri ni ile moja. Katika kauli ile ambayo waweza nyumbani utaswali raka mbili mbili tu peke yake. Swali witri. Lakini mbili mbili. Usiswali witri nyingine. Kwa hii kauli. Sasa ile imekuandikia kuwa saa 11 kasoro dakika 2 ujizuilie kula. Ona mtihani. Yaani sasa nikasema nani yufanya mambo haya sasa? Sasa hapo ni muhimu na kujizuilia. Asema kanwa almufattirat, kama sampuli za kufunguza, wakadha yajibu imtina anhu, na vile vile ni lazima mtu ajizuilie. Wa shurutu siyam, na masharti ya kufunga, wa nahwi dhalika, na mfano wake, hata taqal ibada mawqi'aha, mpaka ikae ibada katika sehemu yake. Wayakuna maajuran alaiha, na iwe mtu nimekuandikiwa thawabu, kupewa thawabu, li fadilati ilmi, kwa ubora wa elimu. Kuna kitabu nadhani kimetumwa jana, amekufundisha Sheikh Abu Hashim rahimahullah ta'ala, nadhani chaendelea kijaisha, Mudhakiratun fi ahkami siyam, kitabu cha Sheikh Abu Ibrahim Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali rahimahullahu ta'ala, alifariki mwaka 1432. Kile kitabu ni kizuri sana, ameelezea, tulikisoma hapa tukakimaliza. Kile kitabu ni kizuri, ameelezea vile pale, ameelezea kuna mambo ambayo ma yustahabu lisaim fi'luhu wa ghayrihi, mambo ambayo yamependekezwa kwa mwenye kufunga kuyafanya na mwingineo. Ametaja mambo 50, kisha akataja mambo ya halali kwa mwenye kufunga kufanya na asiyefunga akataja 41, kisha akataja mambo yenye kuharibu akataja karibu 41, kisha akataja mambo makuruhu ya kufanya ukifunga. Hii katika makruhu nitayataja hapa baadhi, moja tutataja ni kana kwamba kwa mama mwenzako, leo jua la leo do saumu imenishika sana. Hatuzungumze ya maneno saumu imenishika do, saumu ya leo do imenichoma sana, si mchezo bwana, do nashikwa na kiu kabisa. Hii wapunguza thawabu. Subhanallah, ametaja hapo na akataja mambo mengi. Sasa kile kitabu alhamdulillah kimetumwa katika grupu, yatakana mwenye kufunga awe amejua mambo haya. Lakini mtu anafunga tu basi, mtu anaacha chakula tu kula nini, lakini hajui chochote, anakwenda tu huku na huku, ndio hivyo. Ama ndio na hapa kuna maneno kumalizia ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu ta'ala, asema kaifa yataki man la yadri ma yattaqi, yani vipi mtu atajikinga na kitu ambacho asikijua cha kujikinga nacho. Huwezi kujikinga na kitu mpaka ukijue. Sasa ukiingia katika mwezi wa Ramadhani ni lazima uwe una ilmu na mambo haya yote. Unaweza ukafanya baadhi ya mambo yakakutoa, na kutosoma ni tatizo hili. Hawa mubtadi wanadanganya watu sana. Juzi nilikuwa na darasa kina mama kule kwa Jabir pale Jumatatu na Jumanne asubuhi. Maswali ni hayo hayo. Ustadi tuambie ukiwa washa na shikio kujichokora ushafungua. Swali saila uliza swali hilo. Vipi hukumu hiyo? Haya. Wengine wasema ustadi bana, baada ya dhuhuri ukioga bana ushafungua. Haya. Joto hili kali hili bana, kama sisi tunazunguka huku na huku bana. Si mchezo. Ona sasa matatizo. Lakini sasa kile kitabu kimeelezea kiufasaha. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.